Waelewe, na hivyo ndivyo ilivyo kwamba dini yetu ya Kiislamu mambo yake hayaendi kwa maoni aonavyo mtu, bali yanaenda kwa mujibu wa rejea yake. Uislamu na quotation yake, rejea yake. Rejea yake kubwa ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na ijma'i na qiyas. Vitu vine hivyo ndiyo rejea ya mambo yote ya Kiislamu na hukumu zake. Kwa hiyo mtu asije akaona jambo akalitamani halafu akaamua kuwataka Waislamu wafanye kama vile bila ya kuwa na rejea inayothibitisha uhalali wa kufanya hivyo. Lazima urejee kwenye hoja za machimbuko haya mambo ya dini, ndiyo utaweza kuthibitisha uhalali wa kufanya jambo hilo. Na kama pia unataka kuharamisha, basi uharamishe kwa mujibu wa rejea hizo. Umoja na mshikamano wa Waislamu, umoja na mshikamano wa taifa letu sote kwa pamoja, lakini kuhakikisha tunaendelea kuienzi amani iliyoasisiwa na waasisi wa nchi yetu. Tuienzi kwa sababu ni tunu ambayo endapo itachurupuka kutoka mikononi haitorudi tena. Leo alhamdulillah rabbil alamin, hapa tulipo tunao viongozi wenye vyeo mbalimbali. Katika nchi nyingine ulinzi wao ungelikuwa mkali sana.
Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nifikishe kwenu salamu za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye Baraza la Eid mwaka huu. Anawatakia Waislamu wote Eid njema na anaomba muendelee kumuunga mkono na kumwombea yeye pamoja na serikali anayoiongoza. Aidha, anawasihi muendelee kudumisha amani na mshikamano wa taifa hili. Mheshimiwa Kaimu Mufti na ndugu Waislamu, baada ya salamu hizo za utangulizi, naomba nitumie fursa hii kutoa pongezi nyingi kwa uongozi wa BAKWATA pamoja na wale wote walioshiriki katika kufanikisha ibada hii. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Ndugu Waislamu, miongoni mwa maeneo ya msisitizo yaliyomo ndani ya salamu za Eid kwenye risala yenu pamoja na maneno aliyoyasema Kaimu Mufti ni kusisitiza umuhimu wa amani katika nchi yetu. Ujumbe huo ndio ujumbe ambao kwa hakika serikali ingependa kuona unafika katika kila msikiti, kila madrasa, kila nyumba ya Muislamu, lakini kiujumla kila nyumba ya Mtanzania. Serikali yenu ya awamu ya tano imejikita katika kuwaletea wananchi maendeleo, na maendeleo hayo hayawezi kupatikana kama katika nchi yetu hakutokuwa na amani. Hivyo ni ukweli usiopingika kwamba amani ndiyo msingi wa kila kitu. Ili ibada zifanyike, ni lazima amani iwepo kwanza. Maendeleo yoyote yale ili yapatikane, ni lazima amani iwepo. Ili mradi mambo yote mazuri yenye manufaa kwa jamii popote pale, ili yapatikane, lazima amani iwepo kwanza. Kama mlivyosema kwenye risala yenu, tunu hii ya amani ni zawadi kubwa kutoka kwa Mola wetu. Mwenyezi Mungu ametujalia tunu hii, basi hatuna budi kuisimamia na kuitunza kwa nguvu zetu zote, kwani bila ya amani sio tu kwamba hatutoweza kupata maendeleo, bali hata kufanya ibada tutashindwa. Ni vyema tujifunze kutoka kwa wenzetu ambao wako kwenye vita, jinsi wanavyopata tabu na kuhangaika, na mara zote wanaoathirika zaidi ni wanawake, watoto na wazee. Hatuna budi Tuwe watu wenye kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa amani, kwani dini yetu inatufundisha kudumisha amani na kupendana. Napenda nikuhakikishieni kwamba serikali kwa ushirikiano na wananchi itaendelea kutekeleza jukumu lake la kulinda amani nchini, na wasihi wananchi tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama katika jukumu hili. Mheshimiwa Kaimu Mufti na ndugu Waislamu, wakati wa kusherehekea sikukuu hii ambayo imepatikana kutokana na tukio la kutekeleza ibada ya hija, inatupasa Waislamu wote kujiepusha na mambo yote ambayo kimsingi yatapelekea kuharibu ibada zetu kama ambavyo mashehe wetu walivyotuasa. Hapa napenda niwakumbushe Waislamu wengine wote wenye uwezo watekeleze wajibu wao wa kwenda kuhudhuria ibada hii ya hija, na pia wawasaidie kuwapeleka wasiokuwa na uwezo kwenda hija. Mheshimiwa Kaimu Mufti na ndugu Waislamu, nimefurahi sana kusikia kwamba BAKWATA imeamua kujitathmini na kujikosoa yenyewe na kufanya marekebisho kadhaa katika utendaji wake kwa maslahi ya Waislamu wote wa Tanzania. Nakupongezeni sana kwa hatua hiyo na nakutakieni mafanikio mema.